Yusuf Diwan Online TV.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kikipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka wamebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha, kisha ukishatekeleza yale majambo tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo, tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ni kualike moja kwa moja katika kipindi chetu bora, na hasa kwenda kuangazia katika taaluma adhimu ambayo inaweza kufikisha kukamilisha malengo ambayo uliojiwekea au malengo ambayo unayoyaendea au malengo ambayo yako nusunusu hayajakamilika. Namna gani unaweza kuyakamilisha malengo haya, kwa taratibu gani, kwa njia zipi ambazo zinaweza kupelekea yale malengo uliyojiwekea yaweze kutimia au yaweze kukamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba matukio haya yote yanaweza kupangwa kutokana na taaluma, lakini pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu taaluma hiyo, watu maalumu kabisa, ili waweze kufikisha katika hatua fulani, ili uweze malengo yako yaweze kukamilika. Kuna mtu anaweza kuwa yuko nyumbani lakini anayo malengo yake, lakini namna ya kuendea hayo malengo akiwa hapo nyumbani kwake ndiyo shughuli inapoanzia hapo, njia hazioni, namna ya kwenda hapaoni, lakini pia namna ya kufanya yale malengo yaweze kukamilika hayapati. Lakini pia vile kuna watu ambao wapo katika kazi za aina tofauti tofauti, lakini pia wanatamani sana kufikia kupanda daraja, kusogea katika hatua nyingine, lakini imefika muda anapambana sana, lakini namna ya kufikia yale malengo ya kuwa na yeye katika nafasi hiyo anaikusudia haijapatikana. Sasa mimi nikwambie tu, twende sambamba kuanzia hapo awali mpaka kufikia mwisho wa kipindi hichi, kitakupa suluhisho na njia fasaha kabisa namna ya kuweza kuipita ili ufikie katika malengo yako ulijiwekea yaweze kukamilika kwa huruma kufikia Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa sambamba Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana hivi punde tu, na kisha baada ya hapo tutakwenda sambamba Tazama moja ya njia taratibu ambazo kama zitafanywa hizo basi zinaweza kufanya wewe mwana malengo ukakamilisha malengo yako, ama malengo yakatimia, lakini sio kutimia tu, ya kufikisha pale ulipo pakusudia kufika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya bora kabisa na kubwa kutaka kwenda kukuelekeza na kukupa njia madhubuti sana ya namna ambavyo unaweza kufikia malengo yale ambayo uliojiwekea katika maamala tofauti tofauti, lakini pia na tunasema katika shughuli tofauti na hata katika kazi ambayo uliojiwekea kwamba nikifika mpaka muda fulani malengo yangu ni nimefikia katika hatua fulani. Lakini je, sababu ya kufikia hapo ulipojiwekea ni ipi, ama njia ni zipi ili upite ziweze kufikisha pale ulipokusudia? Ndio tuende sambamba sasa ukajue, na ukipata taratibu hizi, maana yake kinachotakiwa hapo ni wewe kuzifanya kama namna ambavyo utakavyokuwa umeelekezwa, ili na tija ya hicho unachokitafuta ama malengo uliyojiwekea yaweze kukamilika au kutimia kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Sasa hivi tunapitia taaluma nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba wapo watu wanasoma taaluma na hawataki kuzifanyia kazi, lakini wapo watu ambao wao taaluma hawaitaki kabisa, lakini fani hawataki kuzisoma.
Yalla yalla. Sah. Kazi sah.
Kwa hivyo inapelekea sasa inafika mahala watu wanafikiwa kwa shida za watu tofauti tofauti, na namna ya kuweza kuwasaidia wanawapa maelezo ambayo kitaaluma yanapishana, lakini pia na namna ya uendeshaji wa kulifanya jambo lenyewe linapishana.
Sah. Sah.
Na wakati mwingine basi huenda mbali zaidi, wale ambao wanaotakiwa kufanyiwa hiyo huo utaratibu wenyewe ndo kwanza wanatoa maelekezo kwa yule anatakiwa kufanya.
Sah. Anayefanya.
Sasa swali la msingi ni kwamba tuna watu ambao wanatufikia wengi ama wanafikia watu wengi, wanayo malengo yao waliojiwekea, lakini mikakati walioipanga, lakini katika kufikia hiyo mikakati na hiyo malengo imekuwa ni kazi ngumu sana.
Sah. Sahih. Sah. Sana.
Kuna ambao wanataka kupanda vyeo, wameshapambana sana namna kuweza kutoka pale mahala walipo kusogea cheo wanachokitafuta.
Sahih. Sahih. Sah.
Saizi miaka inakatika kila kukicha, lakini haoni mabadiliko ya aina yoyote.
Yoyote. Sah.
Lakini pia kuna watu wako majumbani mwao wameweka mikakati, mipango na malengo wafike mahala fulani, lakini malengo hayo yamekuwa magumu sana.
Sah. Fulani. Sahih. Sana.
Sasa unadhani ni ipi njia ambayo inaweza kutumika njia hiyo, ili lau kama tutapita katika njia hizo tuweze kufikia yale malengo na malengo tuliyojiwekea yaweze kukamilika kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala?
Sah.
Nini kifanyike?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nini kifanyike?
Yalla.
Hilo ndo suali lako.
Naam.
Ni watu kufuatilia darsa zetu, watapata njia sahihi kabisa ya namna ya kufanya, na iwapo kama wao watafeli namna ya kufanya, tunawakaribisha wafike hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, tutawafanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ala. Fanyika.
Wewe una kumbukumbu nzuri, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Yupo mmoja miongoni mwa wachezaji wakubwa sana wa mpira, alikuwa na kipaji kizuri sana na kajaribu kujitutumua huku na kule ili kuonyesha kile kipaji chake, lakini mambo yakawa magumu. Mwisho wa siku akapata mtu akamwambia, hebu twende kwanza kwa Sheikh Diwan. Huyo mtu sio wa hapa Tanzania, ni mtu wa nje, na sasa tunamuona sana katika timu kubwa za duniani,
Sahihi. Sahihi.
acha za Afrika, za huko kunakoitwa duniani, na anaperformu vibaya sana huyo mtu.
Tuko duniani.
Basi alhamdulillah alifika kwetu, tukamwambia inshallah biidhnillah tunahitaji masiku 14 tu. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, wewe kipaji chako kitaonekana na utakuwa ni mtu mmoja unayetajwa sana. Yule mwamba akasema siku 14 hapa Tanzania naweza nikakaa.
Katika dunia
Basi akakaa hapa yule mwamba siku 14, tukafanya majambo yake alhamdulillah, kisha baadaye akaondoka. Haukupita muda mrefu linafunguliwa dirisha dogo la usajili.
Tajiri. Hatari sana.
Allahu akbar! Watu walikuwa wanapishana katika kumgombania yule mwamba. Akafanikiwa kwenda kucheza katika timu moja sihitaji, kwa sababu kuna watu mabingwa wa kubashiri ni nani ni nani, na sisi hatutakiwi kabisa habari kutoa kodi.
Habari hizo kutoa kodi za watu.
Basi alhamdulillah, leo na sisi tunamuona anafanya kazi kubwa kabisa katika fani hiyo.
Tena so
Kisha baada ya hapo utupigia simu, shekh wangu bana, vipi leo vocha vipi? Naambia vocha leo sina. Basi alhamdulillah, sisi tuna wifi zetu za ofisini na nyumbani kwetu.
Sahihi. Nyumbani.
Mara nyingi yule bwana anatufanyia majambo na tulipia. Angalieni mambo ya kidunia yanavyokwenda. Kwa hiyo alhamdulillah, ndio nimejibu swali.
Ya Allah.
Nimesema kwamba yani tunafanyaje, ndivyo walivyosema. Mimi nikakwambia inshallah, na ndio namwambia ndugu yangu namna ya kufanya ni yeye kubaki katika darsa hizi, atapata njia iliyo sahihi kabisa.
Yes.
Lakini kadhalika kama atashindwa mtu kujifanyia yeye mwenyewe kwa taratibu tutakazoelekeza, basi anaweza akaja kwetu tukamfanyia insha Allah. Lakini kanuni iko pale pale, in tushghili nnasa taghram thamana, iwapo utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na kuyafanya yale yako, lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu aache utaratibu wake ashughulike na ule wa kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Thamani subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kusoma au kupata utaratibu wa namna gani mtu basi anaweza kuyafikia malengo yake kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah, malengo subhanahu wa ta'ala.
Likulli shay'in tariq faman masha ila tariqihi wasala, kila kitu kina njia. Yoyote yule ambaye atakayepita katika zile njia halisi za kitu husika atafika anakokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tafika. Sahihi.
Kwa cha msingi ni kujua hicho unachokitaka wewe, njia yake iko wapi.
Niko wapi?
Ukijua ile njia, mzee, umefaulu.
Sahihi.
Lakini ukawa njia hiyo hauijui, wewe umefeli. Yani kifupi tu, nenda kwa watu wenye fani zao, watakufanyia mambo kwa usahihi.
Sahihi.
Wewe unataka kabati alafu unakwenda kwa fundi makenika, utaipata hiyo kabati we mzee?
Haiwezekani.
Lakini lazima uende kwa nani? Fundi seremala. Huyo ndio ana taaluma ya kujua kabati inakwendaje.
Bingwa tuma ya jambo hilo linakuwaje?
Ukienda kwa makenika, huyo anahitaji maswala mambo ya mainjini au na nini, ndo anajua carburetor inafanyaje na vitu gani. Huyo ndo mwenye fani hiyo.
Hiyo.
Na ukitaka tiba, nenda kwa watu wa tasawuf, achana na mawahabi au masalafi uchwara, hawajui chochote katika fani ya tiba, watakudanganya danganya tu katika hali za aina kadha.
Sahihi.
Ikhwani, ndugu zangu, kabla ya kuingia sasa na kulitoa darsa mujarrab kabisa la watu ambao wanaohitaji kufikia katika yale malengo yao, limezuka genge la watu, tabia yake linawapa watu majina mabaya mabaya.
Naam. Watu wana mabaya mabaya.
Mara nyingi sana washirikina ndio ambao walomwita Bwana Mtume ni nani?
Mchawi.
Mchawi. Kwa hiyo ukisikia mtu yoyote kazi yake anasema Yusuf Diwani ni mchawi, jua hilo shirikina hilo lina tabia ya kuwapa watu safi majina mabaya mabaya, na haya yamethibiti ndani ya Qur'ani.
Qur'an.
Ukiona Yusuf Diwani anafundisha hapa aya za Qur'ani namna ya kuzitumia tena mimma iqtadatuhu tajruba, katika mambo ambayo yamefanyiwa majaribio, basi bila shaka natija ikapatikana biidhnillah.
Majaribio.
Ukaona jitu linasema ule unaosomeshwa pale ndio uchawi wenyewe, jua kabisa hilo linalosema maneno hayo shirikina hilo, kwa mujibu wa Qur'ani, si maneno ya Yusufu Diwani.
Qur'an.
Samma almushrikuna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama qabla alb'ithati as-sadiqul amin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Washirikina walimwita Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kabla ya kutumwa Bwana Mtume Muhammad, walimwita nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Mkweli.
Mkweli na mwaminifu. Mtume hajapewa utume, washirikina wakiona ule ukweli wake, uaminifu wake, wakamwita As-Sadiqu Al-Amin, kwa maana mkweli na mwaminifu.
Al-Amin, na mwaminifu,
Lisidqihi wa amanatihi, kwa ukweli wake na uaminifu wake, wakawa wanamwita hivyo.
uaminifu wake.
Wa baada albithati warisala, baada tu ya kupewa utume bwana mtume na kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hasadi zikawakaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na ndivyo namna ambavyo jinsi ilivyo, yani hawa masalafi uchwara, baada ya kuona kipaji alichopewa Yusuf Diwani na Allah subhanahu wa ta'ala, hasadi zikawakaa.
Kawakaa.
Hawa sasa ambao walikuwa wakimwita mtume mkweli na mwaminifu, baada ya mtume kupewa utume na kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hasadi zikawakaa. Wakafanyaje? Alqau alaihi alqaban ukhra. Walichokifanya hao watu ni kumpa bwana mtume Muhammadin laqab.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alqab ni majina yasiyofaa. Mathal, mfano akamwita bwana mtume as-sahiru, mchawi. Asa masalafi uchwara aka mawahabi hawa wanapoona kipaji alichopewa Yusuf Diwani na watu wakija wanafanikiwa sana, hasadi zikawakaa. Yale yale waliofanya washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanaofanya washirikina wa kisalafi uchwara katika wakati huu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wametoa lakabu, wanasema mchawi yule. Basi ni hatari sana kwa hiyo ukitaka x-ray ya kuwajua washirikina wa kisalafi uchwara wala haupati tabu.
Hatari sana.
Tazama namna wanavyomtamka Yusufu Diwani, umepata x-ray tosha kabisa ya kujua washirikina wa kisalafi uchwara wapo kazini, kama jinsi ambavyo washirikina wa Kikureish walipomwita bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama asahiru, kwa maana mchawi.
Wapo kazini. Sallallahu alayhi wasallam. Hiru mchawi. Taib.
Sio huyo tu, lakini kadhalika ukitazama na wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, vile vile Mayahudi samau Musa sahirun, yani walimwita Nabii Musa alayhi salatu wassalam nani?
Mchawi.
Mchawi. Walimwita Nabii Musa mchawi.
Mchawi.
Kwa hiyo utaona namna jinsi walivyo washirikina, namna walivyo, huwa ni watu wenye hasad, hawapendi kuona neema au kheri au mafanikio au mazuri kwa mtu asiyekuwa wao.
Wa
Lazima wamchafue na kumpa majina mabaya mabaya.
mabaya mabaya.
Na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwa masalafi uchwara. Hawapendi kuona mtu amepewa kipaji, ana mafanikio, mambo yake anakwenda sawa, bali watamsemea majina mabaya mabaya.
Mabaya mabaya.
X-ray hiyo, ukiona jitu kazi yake kuwasemea watu wabaya, wale kadha wale kadha, shirikina hilo kwa mujibu wa Qur'an. Sasa nasoma aya moja tu ndani ya Qur'an, kisha nende katika malengo yangu. Katika Suratul Qasas aya 18, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu qalu sihrani tadhahara wa qalu inna bikullin kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaahumul haqqu min indina, pindi ambapo ilipowajia haki kutoka kwetu, qalu, wakasema hao washirikina wakasema nini? Laula utiya mithla ma utiya Musa, lau kama asingepewa yale ambayo aliyopewa Nabii Musa. Kwa nini hakupewa yale ambayo aliyopewa Nabii Musa?
Nabii Musa.
Kwa nini huyu Muhammadi huyu hakupewa Taurati? Sikiliza maneno. Mwenyezi Mungu anajibu swali, anasema awalam yakfuru bima utiya Musa. Hawa mbona wanajizima data hawa washirikina wakubwa hawa, hivi hawakuyakufuru yale ambayo yaloteremka kwa Nabii Musa? Hawakuyakufuru hawa? Maana kujizima data kwa washirikina ndio kitu ambacho kiko mbele sana.
Mbele.
Yaani kwa kujizima data ni kitu kiko mbele.
Mbele.
Sasa Mungu anasema awalam yakfuru, hivi hawa wanaojizima data hawa hawakuyapinga na kuyakufuru bima utiya Musa, yale ambayo aliopewa Nabii Musa min qablu, kabla ya kushuka hii Qur'ani. Leo wanasema ingekuwa ile iliyoshuka kwa Musa tungeiamini. Wakati kwa Musa kwenyewe waliipinga.
Walipinga.
Washirikina wakubwa hawa. Qalu, kisha wakasema. Sasa hawa washirikina wa zama za Mtume Muhammad wakasema wanamsemea Musa na wanamsemea Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema walichokifanya kwa Musa ndicho hicho hicho wanachokifanya kwa Mtume Muhammadin.
Wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wakasema nini? Sihran. Hivi vitabu viwili ni mauchawi mawili.
Mawili.
Kwa maana Taurati ni uchawi wakati wa Musa na Qur'ani ni uchawi wakati wa Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo tukae hapa tunawaelekeza watu namna ya kusoma aya za Qur'an, namna ya kuzifanya zile aya za Qur'an ziwe ilaji, ziwe matibabu. Linatokea jitu linasema pale panafundishwa uchawi. Wana tofauti gani na hawa watu wa Musa, yani washirikina wa Musa, na wana tofauti gani na hawa washirikina wa zama za Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Si ndio waliotuhumu vitabu vya Mwenyezi Mungu? Wakasema Taurati ni nini? Ni uchawi.
Ni uchawi.
Na wakasema Qur'ani ni nini?
Ni uchawi.
Na hawa masalafi uchwara si ndio wanasema hivyo hivyo? Yani Qur'ani sasa hivi ndio inayoitwa nini?
Uchawi wenyewe.
Uchawi. Ni hatari sana. Kwa hiyo jamani, kuweni makini sana na hawa wahuni hawa washirikina wa kisalafi uchwara.
Salafi uchwara.
Qalu sihrani tadhahara, wakasema ni vitabu viwili vya kichawi walivyovidhihirisha wachawi wawili.
Wawili.
Mchawi Musa kadhihirisha uchawi wake katika kitabu cha Taurati, na mchawi Muhammad kadhihirisha kitabu chake, yani uchawi wake katika kitabu cha Qur'an.
Takura.
Si ndivyo walivyosema washirikina hawa?
Sahihi.
Waqalu, kisha wakasema hao washirikina, inna, hakika ya sisi, bikullin, kwa vyote ambavyo vilivyomo ndani ya vitabu hivyo viwili, kafirun, tunapinga, hatukubaliani nayo kabisa. Na si ndio wanasema hawa masalafi uchwara hivi hivi. We kompea hii aya, angalia wale washirikina wa zama zile na hawa washirikina wa zama hizi, wanatofautiana maoni yao, mawazo yao yanatofautiana, si ndio haya haya tu.
Hakuna. Wanatofautiana.
Kwa hiyo ukiona mtu kazi yake Yusuf Diwani ni mchawi yule, mwambie Yusuf Diwani kwa kumwita mchawi anapita katika sunna ya Mtume Muhammadin na anapita katika sunna ya Mtume nani?
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa
Waliitwa hivyo na washirikina. Kwa hiyo x-ray ya kumjua mshirikina ni rahisi sana, tena hasa washirikina wa kisalafi uchwara rahisi mno. Ukiona tu Yusuf Diwani ni mchawi, basi weka tiki tu pale, shirikina la kisalafi uchwara linampitisha Yusuf Diwani katika sunna ya Mtume Muhammadin na sunna ya Mtume Musa alayhi salatu wasalam.
sallallahu alayhi wasallam. Musa alayhi salatu wassalam.
Itawachoma sana, itawauma sana, na ndo ukweli namna jinsi ulivyo katika hali za namna hiyo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, nafikiri nishawapa watu x-ray sasa ya kuwajua washirikina wa kisalafi uchwara.
Ya Allah.
Ukimwona mtu tu yeye wale kadha wale kadha, shirikina hilo lipo katika ushirikina wake, kwa sababu washirikina hasadi ndio namba moja iko mbele yao, lakini kuwapa watu majina mabaya mabaya ndio yako mbele yao, lakini na mfano wa hayo katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Iko mbele yao. Ndio mpango wao.
Sasa naingia katika kujibu swali kwa usahihi katika yale ambayo umeniuliza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani. Naam. Bila shaka lau kama mtu anataka kuyaendea malengo yake sasa na afikie katika yale malengo kwa kadiri anavyotaka, pia na wewe ni shahidi sahir, yani shahidi ambao dhahir kabisa yalidhihiri haya masala katika ardhi ya Kenya. Kuna ndugu yetu ambaye yeye ni mtu katika masala ya kisiasa haya, anataka kuwa mgombea katika madaraka fulani katika awamu iliyopita.
Sahihi.
Alhamdulillah, tulipita utaratibu huu na sasa yupo pale alipopataka. Hatutaji, hatumsemi wala hatutaji nafasi yake, lakini mambo ndio yako huku huku kwa watu wa tasawufu ndio kuna mambo.
Sahihi.
Mzee wewe ukitaka kudanganywa danganywa katika masala ya kitibi, nenda kwa masala fi uchwara.
Taka.
Hawana wanachojua, na hasa katika fani hizi hawana chochote kabisa wanachojua. Nenda kwa watu wa tasawufu shekhe, wallahi utafanikiwa biidhnillah. Sikiliza maneno anasema, liman yuridu husula ila ghardihi, yoyote yule ambaye anayetaka kufikia katika malengo yake, fi waqti alhaja, Tena katika wakati maalum.
Naam.
Ana shida zake huyu mtu na anataka yale malengo yake yapenye afike kule anakotaka kwenda. Nini utafanya? Fanya hivi, taktubu hadhihi alasmaa assuryaniya, utaandika haya majina kwa lugha ya Kisuriani au Kisiriani. Na hapa nataka nitoe ilmu. Kuna yule jahili ambaye anasema majina haya maneno hayatambuliki na kitabu anakipiga kabisa hivi. Yaani mtu ukiwa jahili ni hatari sana Sheikh.
Ni hatari sana Sheikh. Hatari.
Yaani anagombana na ule ujinga wa kichwa chake akituhumu maarifa yaliyo katika kitabu.
Hatari sana.
Hatari sana. Sasa taktubu hadhihi alasmaa assuryaniya, utaandika majina haya kwa lugha ya Kisuriani.
Kisuriani.
Kisha utafanyaje? Watamhuha watashrabu wataghsilu, kisha utaifuta iwe kombe. Kisha baada ya hapo utakunywa na utaoga kwa nia maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini unafanya hivi kwa muda gani? Sab'ata ayami, kwa muda wa masiku 7. Yani mtu anaandika haya majina ambayo tutakuja kuyataja hapa hivi sasa.
Naam.
Kisha baada ya kuyaandika yale majina atafuta iwe kombe, Alafu ataoga ndani ya masiku mangapi?
Kombe. Siku 7.
7. Twende vizuri hapo. Kisha yale masiku 7 yakishapita, thumma taqra'u sab'ata ayami, kisha baada ya hapo sasa utaanza hatua ya pili ya kufanyaje? Ya kusoma ndani ya masiku 7. Yale masiku 7 yalikuwa ni masiku ya kufanyaje?
Ya kukoga tu.
Ya kunywa na kuoga tu, khalas.
Ya kukoga.
Alafu masiku 7 yatakayokuja yatakuwa ni masiku ya kufanyaje?
Ya kusoma. Ya kusoma.
Ya kusoma. Tunataka huyu mtu afike katika malengo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika taqra'u, hii dua yenyewe utaisoma kila siku moja ndani ya hayo masiku 7. Ihda wa arbaina marra, utasoma mara 41.
41.
Kila siku utakuwa unasoma mara 41 ndani ya hayo masiku 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
41.
Lakini wa fil marrati sabi'ati ashara, lakini ukifika mara ile ya 17, tadhkuru hajataka, hapa utataja haja yako sasa.
7.
Lengo lako wewe ni nini?
Ni nini?
Utalitaja, lengo langu nataka uraisi, lengo langu nataka niwe mchezaji mkubwa, lengo langu nataka niwe manager katika kampuni fulani, lengo langu nataka kadha. Yani lile lengo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndio utalitaja unapofika mara 17. Ma itlaqi al-bakhuri yaumi al-amali. Lakini kadhalika wakati huo huo ni vema sana pale kufukizia kwa bukhuri inayokwenda sambamba na taaluma ya siku husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Husika.
Mathalan bi an yabkhara fil ahadi biljawi, yani kama utakuwa umeanza katika siku ya Ijumaa pili, basi siku ya Ijumaa pili utafukiza kwa ubani jawi. Wakati unasoma mara 41, ukifika mara 17 unataja nia yako na unafukiza kwa ubani jawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
41. 17. Yawi.
Nitakuja kutoa darsa la kwa nini tunafukiza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana kuna wahuni, yani huku kufukiza kwenyewe ndio kunakoitwa shirki.
Ushirikina.
Yani sio hata shirki sasa hivi ishapoteza mwelekeo wallahi. Havijulikani shirki ya kweli sasa hivi ni nini, kisichokuwa shirki ni nini.
Shirki ni nini? Ni nini? Ni nini? Hakijui.
Kila kitu yani ambacho yeye yani hawa masalafi uchwara hawakijui kinapewa hukumu ya ushirikina, au hawakitaki kinapewa hukumu ya ushirikina.
Tayari. Tayari ni ushiriki.
Kwa nini? Kwa sababu kampuni ya huu usalafi uchwara imewaambia hiki hatukitaki. Kwa hiyo watasimama hapo na kuita nini? Ushirikina.
Ushirikina.
Mwambie sasa, kwa mujibu wa ilmu ya sharia ushirikina unakuwa hivi. Angalia ujanja ujanja na uongo uongo na porojo zinazoporojewa hapo katika kutaka kukiathiri tu kile kitu ambacho hakina tatizo la aina yoyote. Wallahi ni hatari sana ndugu zangu, inatakiwa kuamka.
Hatari ni kubwa Sheikh. Hatari ni kubwa.
Haya, utafukiza kwa jawi ikiwa kama unafanya siku ya Jumapili.
Jumapili.
Wa fi yaumil ithnaini, lakini kadhalika siku ya Jumatatu utafukizia bilkafur, utafukizia kwa kafur.
Kafur.
Lakini wa fi yaumi thulathai, na siku ya Jumanne utafukiza bilkandari, kwa kutumia ubani kandar.
Kandari. Tayib.
Wa fi yaumil arbiai, na siku ya Jumatano utafukiza bilmaiati saila, kwa kutumia maiatu saila.
Mayatu saila.
Wa fi yaumi lkhamisi, na siku ya Alhamisi utafukiza bilmustaka au bilmustaki, kwa mustak, maana ni ubani mashtaka kama mnavyoita nyinyi. Wa fi yaumi ljumua, katika siku ya Ijumaa utafukiza biudi nadi, utafukiza kwa udi nadi utafukiza. Wa fi yaumi sabti, na siku ya Jumamosi biludi lhindi, utafukiza na udi hindi. Siku saba zimekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa anayetaka kuyafikia malengo. Sasa swali la msingi, hayo majina ni yepi? Hapa ndipo yanakuja yale majitu sasa yaliyojaa UTI vichwani mwao. Maana alafu sasa yanaanza kukurupuka, haya majina ya kishirikina hayajulikani maana yake. Sikiliza sasa, wewe ndio tunakupeleka shule Alifu kwa Ujiti, natoa darsa, lakini kadhalika na tunafundisha umma iweze kujua. Akitokea mtu akakwambia katika vitabu vya watu wa tasawufu kuna maneno yasiyojulikana maana yake, na kwa kutojulikana maana kwa maneno hayo ndiyo yamefanya hayo, yani hicho kitabu kiwe na ushirikina. Wallahi nakwambia hapo hapo tambua kabisa hilo jitu ni jahil murakkab, ni jinga kupita wajinga wote duniani katika hali za aina kadha. Kwa nini? Kwa sababu watu wa tasawufu walioandika hayo maneno wapo.
Wanajua.
Kwa nini usiende kuwauliza kama we hujui? Anataka kupambana kutafsiri kwa kichwa chake yaloandikwa na watu wa tasawufu wakati wenyewe wapo. Kwa nini usiwaulize? Hii ni hatari sana.
Hatari.
Haya ndio hizi ndio zile fikra za Kikristo. Kristo anatazama hii aya, anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr. Alafu anatafsiri hakika ya sisi. Mkristo anajenga hoja, anasema angalia, hawa Waislamu wanasema ya kwamba Mungu ni mmoja. Mbona hapa anasema sisi? Ukisikia sisi ni wangapi?
Ni wengi.
Ndio akili za Kiwahabi na Kisalafi uchwara hivi hivi wanavyotafsiri wa Kristo, ndio na wao wanavyokuaga katika utaratibu huu. Lakini sisi tunawaambiaga wa Kristo, hebu tuulize sisi Waislamu, kwa sababu hii lugha ni ya kwetu sisi Waislamu, tuulize tukupe maalumati.
Tukupeni.
Sasa ubaya zaidi hawa masalafi uchwara hawaulizi, na hata ikitokea kwa bahati mbaya wameuliza wakaelezwa kile ambacho walichouliza, majibu yake hawataki kukubali yale majibu, kama walivyo Wakristo vile vile. Ukiwaambia inna anzalnahu, hii Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na dallatu lilfa'ili lilmu'azzami, anazungumza faili ya kujitukuza. Mkristo anasema hatuelewi kabisa kitu cha namna hiyo. Ndio hivi hivi ilivyo kwa masalafi uchwara. Mwambie haya maneno ni ya watu wa tasawufu, maana yake tunaijua, maana yake ni kadhaa.
Saufu. Hii
Linakuja nakwambia huyu ndo mtu jahili, hajui kitu, maneno ya kwangu mwenyewe alafu siyajui.
siyajui kitu.
Wewe ambaye maneno sio yako ndio wewe unayajua kuliko mimi. Jamani.
Ni hatari sana.
Hawa washirikina wa kisalafi uchwara wana shida sana. Al-akhi Hussein bin Diwan.
Ni hatari sana.
Sasa sikiliza maneno ya kisarayani, ndio haya utakayo yaandika na ndio utakayoyasomea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Neno la kwanza utasema ajin, ajin. Sasa kurupuke ile haina maana. Ahujin, ahujin, jalla jalyutin, jalla jalyutun, jaljalatin, jaljalatin, hai hai, halli halli, halhalatin, halhalati, taitaghati, taitaghati, ghalmahati, ghalmahati, shamakhin, shamakhin, ashmakhin, ashmakhin, salmatin, salmatin, swamswamin, swamswamin, mihrashin, mihrashin, tamtamin, tamtamin, bazikhin, bazikhin, sharantakhin, sharantakhi, barhutin, barhutin, yahin, yahin, yuhin, yuhin, namuhin, namuhin, asalia, asalia, najaalia, najaalia, Salsalatin, salsalatin, hausamatin, hausamatin, hausamin, hausamin, darsamin, darsamin, barasimin, barasimin, shalmahatin, shalmahatin, armakhatin, armakhatin, ta'dadin, ta'dadin, aizamin, aizamin, sandadin, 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 kahirin, sandadin, kahirin, bihratin tabriz, bihratin tabriz, takirin, takirin, abarikhun, abarikhun, yabrukhun, yabrukhun, bayrukhun, bayrukhun, barkhawa, barkhawa, shamarikhun, shamarikhun, shirakhin, shirakhin, sharukhin, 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 tashammakhatin, tashammakhatin, yamlikhin, yamlikhin, shamyathan, shamyathan, yanukhun, yanukhun, damikhun, damikhun, yashmukhun, yashmukhun, ala ma narmu haqqan yarawna biqandabin, ala ma narmu haqqan yarawna biqandabin, tanawin, tanawin, kamahin, kamahin, awahin, awahin, hashkahin, hashkakhin, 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 bihramin, bihramin, samkhathan, samkhatha, shalmakhan, shalmakha, shalmakhan, shalmakha, shalmakhun, shalmakhu, aitala, aitala. Haya ndiyo maneno ya Kisuriani ambayo natakiwa uyaandike, ndio ambayo utakayokunywa kwa masiku 7 na kuoga kwa masiku 7. Lakini kadhalika na ndio haya haya utakayoyasomea mara 41 ndani ya kila siku kwa malengo unayoyataka. Na ukifika mara ya 17 unasema haja yako unayoitaka kwa Mola wako akufanyie biidhnillah.
17.
Wakati siku zote zitakuwa unafukiza kwa bukhuri zinazokwenda sambamba na siku husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwenda sambamba husika.
Sasa linaweza likaja jitu ambalo lina UTI katika kichwa chake. Maana UTI huwaga inakaa sehemu za siri, lakini kwa hili jamaa inaweza ikapanda mpaka ikafika kichwani. Sasa UTI ikishafika kichwani, angalia kichaa kinakopanda. Maana haya maneno si wameyasikia hapa. Maneno gani yale? Hakuna kitu cha namna hiyo. Mtume hakufundisha. Si ndio lugha zao? Mtume hakufundisha. Maana ingekuwa hivyo Mtume angefundisha. Alafu wakati huo Mtume hakufundisha kuwa masalafi uchwara. Hakuna sehemu Mtume amesema ili uwe Muislamu safi inatakiwa uwe salafi uchwara.
Huyu salafi chwara.
Hakuna sehemu ya namna hiyo. Ila kwao sawa, Mtume hakufundisha, ila ni sawa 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 na ndio njia sawa. Jamaa wana akili gani hawa?
Hatari sana.
Haya, sasa sikiliza, mimi nataka kwa faida kidogo tu. Majina yote au maneno yote haya ambayo nimeyataja hapa yana maana. Sasahubi ina maana, swasai ina maana, na vinginevyo vina maana. Vyote utaona vimeandikwa katika vitabu vya watu wa tasawuf, vina maana na tunajua kodi yake biiznillah.
Vina maana.
Haya, tunaposema ajin, ajin maana yake nini? Haya, msikilize mwamba huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra.
Kadasallahu sirra.
Anasema walinadhkur laka, na tukutajie sasa wewe sharha ma fiha min alasma'i. Anasema tukutajie wewe sherehe iliyo ndani yake min alasma'i suryaniya, kutoka katika majina ya Kisuriani. Sawa? Haya, tena bilafdhi alarabi, tunakutamkia ujue hayo majina kwa tamko, matamko ya nini?
Ya Kiarabu.
Ya Kiarabu. Kwa nini? Litatimma laka alfaida, ili kadhalika iweze kutimia kwako nini?
Faida.
Faida, ujue unachokisema ni nini, ndio upate kufahamu ya kwamba yale ambao wanasema wahuni hayana maana yoyote, ni wao ndio hawajui, kwa sababu pia hii fani si yao.
Si yao.
Kwa kuwa sifa ni yao, njooni kwetu sisi wenye fani yetu, alafu tukupeni maarifa na taaluma iliyokuwa bora biidhnillah.
Pewe taaluma.
Fatadhkurni bidawatin salihat, bas kadhalika nikishafanya hivi naamini utanikumbuka kwa dua nzuri kabisa, utakuwa unaniombea dua, tena dua nje, bidawatin saliha. Faaqul, nasema hivi ajin ajin, maana yake ni nini? Allahu. Sisi ndo tunajua ukisema ajin umesema Allahu. Ehe. Ahujin unasema Al-Ahadu. Majina ya nani haya?
Na Mwenyezi Mungu.
Aiwa. Jalla Jalyutu, Albadiu, Jaljalati, Alqadiru, Hayy, Alkafi, Hali, Alwadudu, Halhalati, Albasitu, Taitwaghati, Alhayyu, Ghalmahati, Alqahhar, Dhul batshi shadid. Ndo ghalmahati, Alqaharu au dhul batshi shadid. Shamakhin, Alhalimu, Ashmakhin, Alkhaliqu, Salmatin, Samatin, Assalam, Swamswamin, Albari. Majina ya nani ya?
Na Mwenyezi Mungu.
Mihrashin, Athabit, Tamtamin, Alqawiyul Matin, Sa'sa'in, Dhul Jalali wal Ikram, Bazikhin, Aljalilu, Sharantakhin, Alhayyu, Albaqi, Barhuti, Arrahimi au Arrahim, Yahin, Huwa Allahu, Yuhin, Alawwal wal Akhiru, mpaka mwisho. Sasa hizi ni taaluma za watu.
Ni hatari sana. Lakini Sheikh, hapo kuna kitu ambacho nimejaribu kukifahamu kidogo hapo.
Sah.
Na kwa ukubwa labda tuwafahamishe watu kwamba lugha hizi zimetumika lugha za watu wa fani.
Sahih. Sah.
Sasa wewe usiokuwa na fani inabidi ufafanuliwe hivi ili at least mwangaza uweze kupata.
Sahih. Uweze kuupata.
Lakini ukijaribu kutazama vizuri unaona kabisa maneno yote yaliyozungumzwa yale ni maneno ya kifani, ambapo kama sio mwanafani husika utaona huwezi kuelewa chochote mzee.
Sah. Huwezi kuelewa chochote shekhe. Kwani shekhe, leo si watu watu wamesoma sana hivyo Vingereza vyao, lakini shekhe, nenda pale hospitalini. Ukishafika pale hospitalini umeandikiwa kipimo. Tazama katika ile karatasi waliokuandikia madaktari, kama utang'amua pale.
Ngamui mzee.
Kila ukiangalia hivi, yani huelewi, unaona nyoka sio nyoka, mistari sio mistari, maandishi sio maandishi, yani huelewi kinachoendelea.
Lakini wao kiona
Lakini sasa ile ile karatasi mpelekee daktari, wala hapati tabu kuanza kutoa macho nini hapa.
shaona tajua tayari.
Na kishika tu pale ameshajua tayari metakiflini hii, ameshajua kabisa hii ni kadha na inahitajika kiasi, kila kitu tayari kaishaelewa.
Sawa.
Ni fani yake. Ndo sisi hawa watu wa tasawufu, hizi fani ni za kwetu. Wewe ukiona kwamba hujaelewa, tufate tukufafanulie uweze kuelewa. Usidanganye watu kwamba haya ni shirki, hakuna vitu vya namna hii, mtume hajafanya, mtume.
Na ukifa.
Majitu majinga sijawahi kuona katika ulimwengu wa sasa huu.
Hatari sana.
Hatari sana hawa watu. Sasa wafate wenye fani zenu jamani. Ukiliona jitu nakwambia sawa sawa, hayaeleweki ya maneno, shirkina kabisa, jahili hilo. Tena linatia aibu katika huo usalafi uchwara wenyewe. Ni aibu mbaya sana hiyo shekhe. Sasa wanakuja wenyewe wanakuambia mbona tunajua ni hivi na hivi na hivi na hivi, haujaumbuka, inabakia mbwembwe tu.
Chauhu.
Hamna, unajua wale washapotea. We nani wa kutupoteza sisi, wa kutufanya sisi tuwe tumepotea?
Ni hatari.
We ni nani?
Ni hatari sana.
Una pepo gani ya kumpa mtu wewe hapo ulipo, na una moto gani wa kumuingiza mtu wewe hapo ulipo?
Hatari.
We ni nani?
Ni hatari sana.
Wallahi ni hatari. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, ndugu zangu, acheneni na mawazo ya hawa wahuni hawa. Cha msingi chukueni taaluma zitawafaa insha Allah biidhnillah. Katika Waislamu hakuna hata mtu mmoja anayefanya ushirikina katika Uislamu, hakuna, hasa katika mashekhe. Kuna watu, mtu anakumbuka siku hizi mashehe wengi kabisa wanafanya ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu kaishapandikizwa mawazo ya kisalafi uchwara, mawazo ya kiwahabi. Hakuna shekhe hata mmoja anayefanya ushirikina, hayupo.
Yaani Yani kashapandikizwa ushirikina kichwani, ndo anatafsiri ushirikina alionao kwenye kichwa chake kwa watu wengine.
Mimi nakwambieni sah, hilo ndo shida, kwamba kashapandikizwa ushirikina ndani ya kichwa chake, alafu ule ushirikina uliokaa katika kichwa chake huyo salafi uchwara ndio anautafsiri ule ushirikina ndani ya kichwa chake kwa kuwapandikizia watu wengine.
Ni hatari sana Sheikh. Na ndo anawapandikiza watu wengine.
Hakuna shekhe hata mmoja anaweza kuwa mshirikina shekhe.
Haiwezekani.
Hakuna shekhe hata mmoja anaweza kuwa mshirikina. Hakuna hata shekhe mmoja anayeabudia makaburi. Hakuna hata shekhe mmoja kwamba yeye hamwabudu Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ana kitu kingine anachoabudu. Hakuna shekhe wa namna hiyo, hakuna kabisa. Bali tu yanapandikizwa mambo na uongo ukirudiwa rudiwa mara nyingi unaonekana ndio kweli yenyewe.
Inaonekana ndo
Leo ukiandika nazi mshirikina. Sasa nazi na ushirikina wapi na wapi?
ina mnasaba gani?
Vina unasaba gani na ushirikina? Ukiandika mayai ushirikina. Sasa yani mpaka unashangaa hivi hawa watu wanajielewa kweli hawa?
Hatari sana Sheikh.
Aje mtu eti mi kuna tabu lao moja nalo hapa ndani la masalafi uchwara, eti katika alama za kumjua mchawi mojawapo, unapokwenda kwake kukuuliza jina lako unaitwa nani, pale pakisha kuuliza mambo ya majina tu, hapo hapo jua huyu ni mchawi. Wallahi nakwambia liko hapo tabu nalo ndani, siku moja nitakuja kulisoma hapa. Eti ukiuliza tu majina, wewe unaitwa nani? Ukiona tu mtu umefika kwake anakuuliza jina lako nani, basi ufahamu kabisa hizo ni alama za mchawi, mshirikina, mchawi huyo. Hilo jitu linatoka linaenda hospitalini, likifika hospitalini linakwenda reception pale, likifika pale inaulizwa unaitwa nani?
Ikifika linaandikishwa
Fulani. Unakaa wapi? Sehemu fulani.
tena, sio
Una miaka mingapi? Kadhaa. Ehe.
tena sio kwenda tu pale, lipia ndo uandikwe hayo majina yenyewe.
Unaona kazi na malipo unatoa.
Lakini ili upate kile cheti cha kuandikiwa, hicho unataka kuandikiwa ili majina yako yatambulike, lazima ulipie kwanza, sio kuandika tu.
Sah. Naam. Sah. Naam, anatoa maproso.
Hela kwanza, hela mtoke kwanza, afu mengine yanafuata.
Lazima hela itoke kwanza, wengine ndio watafata. Kisha baada ya hapo linaambiwa lile jitu, tunataka mate yako. Linatema lenye katika kopo, linampa daktari.
Daktari,
So ushirikina ule. Na wakati mwingine linatoa na damu kabisa. Daktari anamwambia wewe natakiwa tutoe damu.
Natoa damu
Linatoa hela ya kutolewa damu yake lenyewe, linatoa damu.
yenyewe
Damu anabaki nayo nani?
daktari,
So ushirikina ule. Ushirikina ni ukiambiwa na shekhe ndio inakuwa ushirikina.
ushirikina
Linaambiwa haya, tunataka kinyesi.
leta linakwenda
Linaenda linakunya, linaweka kinyesi katika kopo, linapeleka. Huu sio nini?
sio ushirikina.
Sasa liambiwe na shekhe shirki. Anafika pale daktari anambia nataka mkojo, linajitutumua mpaka linakojoa. Unaweka, linaweka kwenye chupa. Daktari huyo.
So
So ushirikina. Hawa masalafi uchwara wao na akili ndogo mno shekhe. Ila kwa shekhe kwambia bwana tunataka tupate mkojo. Shiriki, shiriki.
Na bahati mbaya sana
Azia jamaa bwana.
hata watoto wao wakizaliwa wanakwenda kuchomwa sindano za chanjo,
Sah. Angalia sasa. Na Mungu yupo.
na Mungu yupo.
Wanachomwa sindano ya polio, sijui pepo punda.
Polio, pepo punda, kuna zile nili zile shurua, unaona bwana, zote hizo wanachomwa kwa ajili ya kukinga kwamba wasipate maradhi hayo.
Aiwa. Aiwa.
Mungu yupo.
Watu wana hatari sana shekhe.
Hatari sana.
Jamani, mimi naweza nikakupeni tanbihi ndugu zangu. Jitibuni pale mnapoumwa. Achaneni na uongo na porojo za watu hao.
Ujanja ujanja,
Wenyewe wakipata matatizo wanakuja kwetu usiku usiku, wasionekane na wale ambao wanawadanganya kila siku na kuambia kwamba wao kwamba ni ushirikina.
ushirikina.
Hakuna shiriki, na wao wenyewe wallahi wanajua kama hichi tunachofanya hakuna ushirikina, wanajua. Wanafaa basi tu ndio hivyo, tayari wako katika nani, katika mishahara na wapo katika kampuni ya huo usalafi uchwara, ili wapate pesa wapate maisha, lazima wawe katika utaratibu huo, ndio wanachofanya.
Makusudi katika
Lakini wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, wanajua vizuri kabisa hichi tunachofanya hapa hakuna chembe ya ushirikina, wanajua vizuri kabisa, wanajua.
basi tu ni hatari sana.
Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, piteni katika njia hizi zitawasaidia.
Allahumma
La kama utaona njia hii kwako imekuwa ngumu, sisi tunaweza kukufanyia popote pale utakapokuwa, uwe pamoja nasi au uwe mbali, tunaweza tukafanya.
mbali
Shekhe anakumbuka pia tumewahi kufanya utaratibu huu Kwa mtu mmoja akiwa katika ardhi ya Bahrain, na alhamdulillah baadaye tulikuja tukapata matunda mazuri sana kutoka kwa yule ndugu yetu.
Mazuri sana yule bwana
Ingawa sasa hivi naye ameshafariki, lakini mwanzoni mambo yake yalienda vizuri sana baada ya utaratibu huu, na tulipata matunda mazuri kabisa kutoka kwake ndugu yetu huyu. Kwa hiyo popote ulipo tunaweza tukakufanyia ukiwa upo au haupo, insha Allah biidhnillahi ilkarim.
Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, chukua fursa na taaluma hizi ambazo zinaweza kufikisha katika yale malengo uliyojiwekea ama uliyoweka katika maisha yako, ili uweze kudhibiti na kufikia katika yale ambayo uliyokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumia taratibu huu kila siku ndani ya siku 7 za mwanzo, andika utaratibu huu, majina haya, kisha baada ya hapo yatumie kwa kuoga na kunywa ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 za mwanzo kumalizika, siku 7 za pili ni kwa ajili ya kuzisoma. Kila unapofikia kusoma mara ya 17 inatakiwa utaje, ufanye, useme nia yako pale. Baada ya nia yako uendelee mara 18 mpaka mara 41.
Sah.
Kila siku unatakiwa usome mara 41, na kila siku inayo bukhuri yake maalum kwa siku husika.
Sah.
Ukifanya hivyo utafika katika malengo nayo yataka. Kanuni ilivyo, ukipita njia sawasawa utafika unapokwenda, lakini ukipita njia tofauti maana yake hautapotea tu kwa lugha nyepesi, na hauwezi kuona matokeo ya aina yoyote ile, kwa sababu umepita njia tofauti na kile ambacho kilivyotakiwa na vile ambavyo inavyotakiwa kwenda katika hali iliyo bora kabisa.
Tafika tu yoyote
Mimi nikusihi tu kwamba chukua taaluma hizi zitatufaa. Kama unataka kufanya wewe mwenyewe, chukua taaluma hii, jifanyie wewe mwenyewe mahala popote ulipo. Lakini la si hivyo, ukitaka kutufanyiwe sisi, inawezekana kufanyiwa, lakini ipo kanuni ambayo nasema ukimshughulisha mtu akaacha chake kwa ajili ya kufanya jambo lako wewe, basi utagharamia thamani.
thamani.
Hilo swala thamani hautalikwepa, litatakiwa we utoe tu, na sio utoe ile unataka wewe. Sheikh, kama mfano kama nikupa hivi tu, haiwi hivyo. Kisha kwa utaratibu, lazima ufuate taratibu tu, utafuta taratibu na kutokana jambo lako hili takiwa ufanye 1 2 3 4. Ni wewe kutekeleza utaratibu uliopewa ili kuweza kufanyia jambo lako katika hali iliyokuwa nzuri na kheri nyingi ziweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini kheri nyingi tunakwenda kuzivuna kwa huruma tukufu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka wamebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha. Kisha ukishatekeleza yale majambo, tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo, tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.